Mtazamaji, kuapishwa kwa naibu rais mteule Kithure Kindiki hakukufanyika hii leo baada ya mawakili wa naibu rais kupata ombi la kusitisha shughuli hiyo, huku mawakili wakitoa hoja kinzani kuhusu iwapo Rigathi ndiye naibu rais hadi kesi alizowasilisha zitakapokamilika ama kwa sasa haina naibu rais. Bridget Ngana, mwanahabari wetu, anazungumza na mchanganuzi wa katiba ambaye anasema itachukua muda kwa mahakama kusikiza kesi na huenda nchi ikasalia bila naibu rais kwa muda mrefu, huku mawakili nchini wakitoa hoja kinzani.
Jumamosi na zaidi ya wafanyikazi 100 kwa afisi ya aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua walipata barua ya likizo ya dharura kutokana na mzozo unaoendelea kati ya Rigathi na bosi wake Rais Ruto. Kupitia barua iliyotumwa kwa wafanyikazi na katibu mwandamizi kwenye afisi ya naibu rais Patrick Mwangi, baadhi ya wafanyikazi watasalia nyumbani hadi itakapoamua mahakama ombi lake Rigathi Gachagua. Baadhi ya mawakili wakisema Rigathi Gachagua bado ni naibu rais hata baada ya kutimuliwa afisini na bunge la kitaifa na seneti.
That we are in a situation as if those additional actions, beginning with the removal from office, which was a direct consequence of the impeachment order of Deputy President Rigathi Gachagua, the voting to select Professor Kithure Kindiki, all those have been stopped by a conservatory court order.
Lakini kulingana na Maxwell Miyawa, mhadhiri wa sheria katika chuo kikuu cha Egerton, Kenya haina naibu rais.
Hakuna naibu wa rais kwa sasa. Yule naibu wa rais aliyekuwa ameshabanduliwa kwa ofisi kwa njia iliyowekwa katika katiba.
Kisheria, Rais Ruto ana muda wa siku 60 ya kuteua naibu wake iwapo kutakuwa na pengo, ila sasa haijabainika ni muda upi utatumika kukamilisha kusikizwa kwa ombi la aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua ya kuwa hakusikizwa kwa bunge la Seneti.
Kwa hivyo kusikizwa kwa kesi hauwezi sema itafanyika baada ya miezi 3, baada ya miezi 6. Na naweza sema bila uoga wote, kesi kama hizi huwa zinachukua muda isiyopungua miezi 6. Ikienda sana maybe pengine miaka 2 ama mwaka mmoja.
Mhadhiri huyu akikosoa seneti kwa kukosa kumsikiza aliyekuwa naibu rais ilivyoratibishwa kisheria na hata kuona kwamba Rigathi alijichimbia shimo lake mwenyewe.
One need to cultivate and inculcate critical alliances. This is part of the reason why even Rigathi Gachagua was voted out by his own member of parliament, by his own senator.
Kwa mara ya kwanza Kenya imejikuta katika hali ya sintofahamu katika mpangilio wa sherehe za kitaifa za mashujaa, kwani haijulikani ni nani atakayemkaribisha rais jukwaani katika sherehe za mashujaa zitakazofanyika kaunti ya Kwale Jumapili. Bridget Ngana, NTV, Nakuru.